Na mashabiki wekundu wa Msimbazi ni kuelekea kule huyo na Pimpin Kamara, namuona huyo hapo akiwasili hapa airport Dar es Salaam, Pimpin Kamara. Hicho ni kikosi mastaa wa wekundu wa Msimbazi, manake wana kibarua kizito kwelikweli kuelekea mchezo dhidi ya Bravos. Tukumbuke Bravos hapa Dar es Salaam mchezo uliweza ni mchezo ambao Simba wanahitaji sare kwenye mchezo huo.
Lakini kwa mbali pia anaonekana mchezaji wa timu
Naona
wa ligi ya mabingwa bara Afrika katika hatua ya makundi, ambapo wao watakaribishwa na Al Hilal Omdurman katika mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 12 saa 4 usiku kwa majira ya hapa nyumbani Tanzania. Huyo ni Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na
huyo hapo akishuka kwenye gari akiwasili hapa viwanja vya ndege vya Julius vya kimataifa. Huyo ni Duke Abuya akiwasili hapa, mchezaji wa klabu Young Africans na midfield shughuli kwelikweli ndani ya klabu Yanga, mchezaji ambaye alikuwa anazungumziwa wengi sana na mengi sana. Kwa tunamwona yuko na Sure Boy yule pale, Sure Boy huyo wakiwasili hapa katika viwanja vya ndege vya Dar es Salaam, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio safari inaanzia hapa, inawaka kweli kweli. Huyu hapo ni Sure Boy akiwasili, Sure Boy huyo hapo, namsikia akiwasili hapa katika viwanja vya airport Dar es Salaam ni kuelekea kule mchezo dhidi ya Al Hilal, ambao huyo hapo ni Diarra, goalkeeper kimataifa.
Naongoza tena mimi naongoza.
Huyo hapo Diarra unamwona vizuri kiumakini, huyo ni Senior Protector akiwasili mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao atakacheza huyo Jonas Mkude naye akiingia.
Hata kapteni ongea. Na amefika Julius Nyerere International Airport kuanza safari ya kuelekea kule Mauritania kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal kutokea Sudan. Pacome Zouzoua huyo hapo miongoni mwa nyota ambao wanafanya vizuri kweli kweli kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kwa sasa.